Mnasemaje yo? Nakwambia aje. Sasa tulitoka hapo hivi ndani. Tumeweka Mukainis. Mukainis sasa tulikuwa ni kujaga, lakini gava ilikuwa inalipa.
Mukaini si ni mahali quarantine ilikuwa?
Si hapo ndo tuliweka kwa quarantine siku 20 21 ama 24, sijui ni 21 ama 24. Ndio. Tukakuja siku ya kutoka sasa. Hawataki kujua kama namba mko nayo. Unajua namba tulipewa kutoka ile chat namba tulipewa, ile namba ilikuwa kwa nini kwa notice. Tuko nayo hapo, tunataka tupigiwe na kujiwa tukujiwi. Lakini sasa ni aje? Hakuna mneti niingie.
Hakuna mneti.
Ushaambiwa hapo mkaindi tumetoka gate kama hiyo, ushaambiwa ni aje? Tuonge. Kwanza tumebeba maji ya fridge. Kuna kuja hii. Unakuja nakwambia hii ni leta hiyo chupa hapo. Mpaka blanketi si mlipitaga nazo nikikuwa na nini? Iko kwa suitcase.
Kwa suitcase.
Ukipita nayo hivyo na kuitisha. Hakuna kitu walikuwa wanachukua kila kitu yao.
Unaitisha.
Na hapo tunaona kevo hapo.
So kwani mlikuwa wira gani?
Sasa tumeletwa vile tu tuliingia tu hapo tulichukua hapo kama tulipelekwa huko.
Oh, quarantine kwanza.
Eh, quarantine. Sasa tumekuja tu kazi ya metro, tumekuja tu.
Oh, Metro sasa hiyo ndo walikuwa wakujie huko ama?
Si ndio wase wa metro ndio tulikuwa tukujia huko, lakini ni aje?
Oh, na hako kama.
Ilikuwa compulsory. Walikuwa na kama, lakini sasa ni aje?
Eh,
Hakuna communication.
na magedhaa.
Hiyo siku ndio hiyo, yani quarantine inaisha hiyo siku. Na ikiisha wanakujia ngware na mabara. Mpaka sasa imewekwa lori.
Sasa hiyo ndo imeshikanisha saa fiti.
Inawekwa kwa lori inaenda na nyinyi mnazikuji.
Eh,
Mkuja hapo mkiweka hapo hivi ukishadungwa nini hivi mapua. Walikuwa wanaweka mtu mwingine hivi hivi mapua brother.
kiwaya.
Ushapigwa via mapua. Wanakwambia hapo hivi tiki uko sawa. Unachomoka. Tumebeba maji tumetoka nazo kwa fridge hapo hivi. Wanakuja nakwambia ni aje? Maji pia yetu weka hapo. Hiyo inaitwaje? Ile kitu ya kudozia.
Mpira.
Pilo weka hapa. Hapo nakwambia sasa shu.
Shuka.
Mneti imeisha. Unajua huko mneti ilikuwa safi, Kiroma ilikuwa sawa, mneti iko sawa.
Eh,
Sasa tolewa hapo nje ni aje? Tumemalizana eh? Walikuwa wanakutupa hivyo hapo nje. Toka hapo. Eh, sasa kutoka hapo unafaa ukuje na kampuni ya
Kampuni yako.
eh.
utawaambiaje umetolewa na ushatolewa. Leo sisi tukitoka huko na tuko nini aje? Tukikuja hapo tutapata haki yako hapo.
Lakini si karatasi ilikuwa imeandikwa like how many days utakaa quarantine hapo?
Imeisha.
Si ilikuwa imeandikwa.
Si kwa hivyo waliona.
History imeisha. Hata kampuni ilikuwa najua, lakini sasa communication ni aje? Mnakujia tumetolewa saa hii. Yuni ngware after tumekula tu break. After tumekula tu break hivi. Sasa kuja ni aje kila mtu avae vitu zake. Leta hapa. Unapitia kwa doki hivi, ukidungwa mapua, unatoa machozi, wadungwa mapua. Ai, hiyo kitu ilikuwa ingia hadi hapa.
Ah, sasa wakuwa na wajali.
Dunga mapua unashonaje kitu ndio hii.
Eh,
Tumeenda hapo hivi kwa chuma hapo hivi. Ukiwa kushanionyesha ni aje. Hatuna dogre, twende pale hivi. Tunaenda kuna connect. Unajua mneti ilikuwa fiti. Na connect na mneti ya huko ndani. Sasa unajua hizo makeja ziko ndani ni wall kama hii. Ndani sasa ndo makeja tuna connectia tu hapo hivi kwa mneti.
Mm,
Pigia jamaa hata naka hata nakaa.
mm.
Tuliona hivi nini picha ya train hivi. Kila tumesweat.
Ni kiuti.
Hiyo mbaya. Tukomaka na majamaa hapo hivi tulisahau hata kuambia tumeenda. Na tukamweka mboto nao. Tunasema kama ulikuwa umejua miezi 3, mnapigwa mwezi mmoja quarantine.
Eh,
Walikuwa wamekuja miezi 3. Sijui story yao ilikuwa ni gani? Scaffolding. Unakumbuka wale majamaa? Wa hivi. Walikuwa sijui miezi 3.
kwani oh, scaffolding ile ya juu ile?
Eh.
Asi walikuwa fiti.
Lakini wamekuja washapigwa siku 21, either 21 ama 24. Juu tulienda huko tarehe 14. Sisi kutoka tarehe 25 ama 20, sijui, siko sure.
Lakini mbona Mukainis ndo watu walikuwa wanawekwa sana? Unajua like
Lakini hiyo area ni ya Kista, acha nikwambie. Hata ukiangalia hivi.
wengi hata mimi sasa nilikuja si ndo nashindwa, like mi tulikuja group mbili. Kuna yenye ilikuja trip ya kwanza, si tukakuwa batch ya pili. So like hao ndo waliendaga Mukainis.
Mkani sana alikuwa perform tosha.
Unaona? Lakini sasa sisi tulikuwa tunakaa wakasema ati already zishajaa. Unajua saa wasi walikuwa wanapelekwa wapi, wengine wanapelekwa ile conventional.
Mimi nakwambia unajua huku kulikuwa na madema na tuko tunaonana. Tuko tunaonea kwa TikTok. Hiyo TikTok. Sasa umefika hapa hivi brother, hujaiona mleti mingi hivyo. Unajua umefika siku ya kwanza umezoea mleti ya 25 GB, 25 MB.
Eh,
Vibaya. WhatsApp toa hiyo.
Toa hiyo.
Sawa. Umekuja hapa hivi mleti haiishi.
mbaya,
Ukiona mtu live hivi unaguza, hujaijua kuna na live. Mimi nakwambia Mungu mmoja.
walai.
Haya, watu wengine wamechanukia Mungu mmoja. Mimi niko mmoja wao.
Eh,
Juu umekuja hapa hivi mimi mleti kama sijaiona mleti kama hiyo. Kutoka mimi Nimekuaga niko mtaani nachukua 50 MB naona zimeniuma 50 MB. Kumbe Sasa hivi ukienda mtaani chali yangu, acha nikwambie, kama utachukua 1 GB monthly ama huwezi huwezi survive.
Tena ziishe teke. Kama wifi.
Huwezi survive.
Mpaka kwa unaingia hivi kwa mat, kitu ya kwanza kuchukua ni pesa. Unakumbuka ai ai hata siko doa. Aya. Si mimi nimekoma
Hakuna mneti. Hakuna mneti.
Hakuna mneti. Mneti yako kwanza inakaa kwanza line yako inaishia huko airport.
Nilibuy ya Airtel kina mtaani hivi, nilibuy ya Airtel, line ya Airtel hivi. Na ikadhao 999 ndo niweke hivi. Na juu siwezi yaani nakaa hivi kidogo naboeka hivi na TV hivi. Unajua hata sijazoea ati TV.
Ati TV.
Hapo hivi ni kutoka Mboko unaingia basi unaenda mtaani. Unatoka mtaani unaingia basi Mboka. Hakuna shughuli nyingine.
Mboka.
Hiyo ndio cycle. Wewe. Baadaye nilifika mtaani hapo hakuna mtu anakuambia. Kwanza kitu nilifikaga hivi. Nimeambia mama hata siku nimeambia mama naenda. Nimefika hivi nimekaa. Sasa nimeona kina Josh. Nimeona kina Josh nimeenda nimedunga dunga hapo hivi asubuhi. Ingia hivi naambia mama niaje nakuja saa hii. Na niko Kenya saa hii. Unajua tunaongea na WhatsApp. Nakuja. Sasa ndio naenda airport. Mimi. Sasa hiyo nizimenishika usiku. Naenda hapo hivi. Kushuka tu hivi gari. Nishuka hivi gari. Wewe sisi tunaniita jina. Hivi wewe.
Kuja hapa.
Eh? Utaki kuja hapa. Niko na do. Niko na nashindwa hii. Hata ni mochoro. Ni eh? Inaniita jina. Yaani unajua unaona ni hakuna kitu kingine nimeona. Na nyuma yangu ni super. Inaitwa Weko. Super hapo nyuma. Sisi na nilifika hivi. Gari kuenda, si unajua imenifikisha hapa. Si basi ni hivi. Imenifikisha. Nimetulia hapo. Unajua sikuwa na mali. Nilikuwa tuna bagi ya mgongo. Gari kwenda tu hivi. Kitu ya kwanza niliona Lace. Kwa najua hapa. Ni wananiambia kuja. Naona wakiniita tu hivi. Nikaniambia wacha nifike hapa. Nikamuuliza ni 100 ni ngapi? Nikamwambia gani? Nikamwambia hii ndogo. 350. Piga hesabu ndio mbaya kwa kichwa. Hata kama sijui hesabu nzuri. Hiyo ni 8 riyal.
8 riyal.
Nikamwambia hii. Sasa nikamwambia ati.
Hiyo ilikuwa
Akaniambia nikamwambia nipatie mbili. Hadi yeye akachanganyikiwa. Ndio pale ikiwa tu ni wanudu. Watu wanapiga wewe. Kuna liga nyingine niliona pale inaitwa milionea. Brother unakuwa milionea instant. Pa! Wewe fika hapo kwa hiyo nini? First floor. Umeenda one way.
One way.
Sasa kwa mbili zangu hapo. Hapo hivi jamaa wangu kwa hapo. Ngombe na ndio. Sasa nikamwambia maelezo zangu, lazima niseme maelezo zangu, si lazima niseme maelezo zangu. Nikamwambia maelezo zangu. Nifikisha maelezo zangu. Jamaa ananiambiaje? Jamaa ananiambia nikamwambia jamaa wangu ndio namuuliza ni aje unanipeleka maelezo, si lazima nikwambie maelezo zangu, lakini nikamwambia yeye akaele. Ananiambia ni sawa ni kioo. Sasa namwambia tuende. Anionyesha ni aje. Kwa hiyo do. Tuache chwani ni kunywa Dallas. Na namuuliza sasa Dallas ni nini? Nikamwambia kwa hiyo 100. Acha nikunywe Dallas nipatie 50. Yaani nikamwambia hapana wewe nifikishe, alafu tumeenda na yeye. Vizuri ndio unaingia sasa machumu. Unajua sasa ni machumu sasa.
Machumu.
Hivi kabla kwa kwanza, anakaangalia na huruma. Na pili anakaangalia na huruma. Tukaenda. Akaniambia. Na kisapre akaniambia, manzee jo bana, mzuri bana, Akaniambia venye nataka kukata, nikamwambia ni sawa. Mahali tunapata klabu hiyo tunasema hatukupata bukla. Unajua mimi nimepewa mbili. Moja na moja. Niko nayo. Sasa hiyo ndio inampatia tamaa sasa. Niko na moja kwa imewekwa kitu kama bahasha. Niko nayo. Nasonga. Nikaenda nikafika mahali nikaona huyu jamaa huyu hata anaweza niangusha tu kimakusudi. Nikasema, nikamwambia utakata hii. Hii akaniambia yoyote tu. Nasikia baridi. Ilikuwa ni ngapi? Nikampatia. Sasa nimemtolea hiyo nikampatia. Akaipiga. Nikamwambia ni aje? Piga ingine alafu niletee. Sasa unajua mimi niko na yangu. Nikamwambia kuna moja niko nimetingua. Hiyo ingine nikamwambia piga. Nikamwambia piga tena alafu niletee. Kupiga. Alipiga ingine bara one leg ilibaki tunatoshana hivi. Nikamjibu. Nikasikia hasira. Lakini pia nikajiambia ni itu ya.
Ni itu ya.
Hakuna, wacha nikwambie, hakuna kitu cha mtaani. Mungu mmoja, hakuna kitu cha mtaani kama rate. Unataka hivi kwa kitu. Mungu mmoja, unaangalia hivi clips, unaangalia hivi clips na mtu hii, unaangalia hivi. Unatini 89 shillings. Unapiga hesabu. Hiyo nzuri ya. Chukua tatu. Mungu mmoja, rate pale hivi na kuchocha. Unaona? Juu mimi nakwambia kitu ya kwanza nilitaka ni hiyo league.